Tuanze ibada ya siku ya Bwana ya leo katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ameni.
Tutashirikiana kusoma Zaburi ya siku, Zaburi ya 71 mstari wa kwanza hata ule wa 9. Nami niwatangulie kusoma kwa msaada wa Bwana. Nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele.
Haki yako uniponye, uniokoe, unitegee sikio lako uniokoe.
Uwe kwangu mwamba wa makazi yangu, nitakako kwenda siku zote. Uwe kwangu mwamba wa makazi yangu, nitakako kwenda siku zote. Umeamuru niokolewe, ndiwe genge langu na ngome yangu.
Ee Mungu wangu, uniokoe mikononi mwa mkorofi, katika mkono wake mwovu mdhalimu.
Maana ndiwe taraja langu, e Bwana Mungu, tumaini langu tokea ujana wangu.
Nimekutegemea wewe tangu kuzaliwa, ndiwe uliyenitoa tumboni mwa mama yangu, nakusifu wewe daima.
Nimekuwa kitu cha ajabu kwa watu wengi, na wewe ndiwe kimbilio langu la nguvu.
Kinywa changu kitajaza sifa zako na heshima yako mchana.
Mstari wa 9 tusome wote kwa pamoja. Usinitupe wakati wa uzee, nguvu zangu zipunguapo usiniache. Amen. Niwaombe tukae. Tutamsifu Mungu tukiimba wimbo namba 212.
Wetu tunapokusanyika kukuabudu katika roho na kweli, twakuomba kwa unyenyekevu tufungue mioyo yetu iweze kupokea mahubiri ya neno lako, ili tuweze kutubu dhambi zetu, kuamini katika Yesu Kristo kama Mwokozi wetu pekee, na tupate kukua katika neema na utakatifu. Tusikie kwa ajili yake. Amen. Bwana Mungu wetu yupo hapa, yu pamoja nasi. Tumsujudie, tumche, tumsikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Wapendwa katika Bwana, tumekusanyika mbele ya uso wa Mungu kumtukuza kwa ajili ya neema yake na uaminifu wake, kusikia neno lake takatifu na kuomba ahuishe roho na miili yetu. Kwa kuwa Mungu ni mtakatifu na sisi tu wenye dhambi, hivyo basi na tumuungamie Mungu dhambi zetu katika roho ya toba na imani, tukimuomba msamaha wa dhambi.
Mungu mwenye Baba wa rehema, mimi Ungamo hili likiwa ni la kweli na ukitaka kwa moyo wote msamaha wa dhambi, basi kwa nguvu ya neno lake na kwa agizo la Bwana wetu Yesu Kristo ninakutangazia ya kuwa Mungu kwa neema yake amekusamehe dhambi zako zote. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ameni. Tusimame tumwimbie Mungu zaburi.
Zaburi na antifoni yetu ni ukurasa wa 289 kwa vitabu vidogo na ukurasa wa 390 kwa vitabu vikubwa. Ukurasa wa 289 kwa vitabu vidogo na ukurasa wa 390 kwa vitabu vikubwa. Zaburi ya siku ya kupaa kwa Bwana Yesu mbinguni. Haleluya, Bwana ameinuliwa mbinguni, haleluya. Watu wote pigeni makofi. Kwa Bwana aliye juu mwenye kuogofya.
Bwana akae nanyi. Tutakiane amani tukiimba mahali ni pazuri ndugu wanapokaa. Mahali ni pazuri ndugu wanapokaa, wakipatana vema na wakipendana, wakipatana vema na wakipendana. Leo ni siku ya Bwana kabla ya Pentekoste, siku itwayo Exaudi. Aya siku hii inasema hivi: nami nikiinuliwa juu ya nchi nitawavuta wote kwangu. Na tuombe. E Mungu mfalme mtukufu, uliyempandisha mwana wako pekee Yesu Kristo katika ufalme wako mbinguni, usituache yatima, bali tupelekee Roho wako Mtakatifu ili atufariji na kutuongoza mpaka tutakapofika huko alikotutangulia Mwokozi wetu Yesu Kristo, aishie na kumiliki pamoja nawe na Roho Mtakatifu daima milele na milele. Amen. Tusikie somo la pili kama lilivyo katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5 mstari ule wa 16 mpaka wa 24. Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 16 hadi mstari wa 24. Na watangulia kusoma katika jina la Bwana. Furahini siku zote, ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Msimzimishe roho, msitweze unabii. Jaribuni mambo yote, lishikeni lililo jema. Jitengeni na ubaya wa kila namna. Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa, nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu mhifadhiwe muwe kamili bila lawama wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye ni mwaminifu ambaye awaita, naye atafanya. Hilo ni neno la Mungu. Neno la Mungu ni taa ya miguu yetu na mwanga kutumulikia katika njia zetu, na tuimbe wote haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Na sasa tuungane na Wakristo wenzetu wa ulimwengu wote tuishuhudie imani yetu kwa kukiri imani ya mitume. Na muamini Mungu Baba mwenye enzi yote, muumba wa mbingu na nchi. Na muamini Yesu Kristo, mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu, siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni. Ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba mwenye enzi yote. Kutoka huko atakuja kuwahukumu walio hai na wafu. Na muamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu la Kikristo, hilo moja tu, ushirika wa takatifu, ondoleo la dhambi, kufufuliwa kwa mwili na uzima wa milele. Amen. Tafadhali mketi na kwaya.
Tumaini katika Mungu wako. Dunia ya dhambi tukiwa moyoni tusihofu. Piga simu kwa Yesu, yuko karibu nawe, mwambie Yesu kwa maombi. Omba kila wakati, omba kwa moyo wako, usiku manane wewe omba. Amini kuwa ukiomba umekwisha Manane wewe omba, amini kuwa ukiomba umekwisha kupewa, anasikia kuomba kwako. Hata kila wakati maongezi na Yesu, giza la fungana katika njia umwambie. Omba kila wakati, shetani ni muongo, anasikia kuomba kwako. Omba kila wakati, omba kwa moyo wako, usiku manane wewe omba, amini kuwa ukiomba umekwisha kupewa, anasikia kuomba kwako. Omba kila wakati, omba kwa moyo wako, usiku manane wewe omba, amini kuwa ukiomba umekwisha kupewa, anasikia kuomba kwako. Unapoongea na Yesu, shetani ahuzunika. Ili uombapo kwa shida asikujaribu. Sisi tulicho nacho maombi ni silaha, anasikia kuomba kwako. Omba kila wakati, omba kwa moyo wako, usiku manane wewe omba, amini kuwa ukiomba umekwisha kupewa, anasikia kuomba kwako. Omba kila wakati, omba kwa moyo wako, usiku manane wewe omba, amini kuwa ukiomba umekwisha kupewa, anasikia kuomba kwako. Omba kila wakati, omba kwa moyo wako, usiku manane wewe omba, amini kuwa ukiomba umekwisha kupewa, anasikia kuomba kwako. Omba kila wakati, omba kwa moyo wako, usiku manane wewe omba, amini kuwa ukiomba umekwisha kupewa, anasikia kuomba kwako. Wewe omba, anasikia kuomba kwako. Wewe omba, anasikia kuomba kwako.
Twakuomba, e Baba Mungu, watu wa Mungu.
Wa utukufu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako tutalitukuza, mapenzi yako ni ya makini mbinguni na duniani. Tupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama sisi tunavyosamehe wanaotukosea. Usitutie majaribuni, tuokoe na yule mwovu, kwani wako ndio ufalme, sasa na hata milele.
Utukufu ni wako
hata milele.
Utukufu ni wako
hata milele.
Utukufu ni wako
hata milele. Utukufu milele. Amen.
Utukufu ni wako
hata milele.
Utukufu ni wako
hata milele.
Utukufu ni wako
hata milele. Utukufu milele.
Wapendwa wa Kristo, Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru sana Mungu ambaye ametupa tena siku hii ya leo na kuturuhusu kuingia katika nyumba yake, mahali ambapo tutamsikia akisema nasi kwa neno lake la uzima. Na nitumie pia fursa hii kumkaribisha Mheshimiwa Baba Askofu, mchungaji wetu kiongozi. Ratiba yake imemruhusu kuwa pamoja nasi siku hii ya leo. Baba Askofu, tunakushukuru sana kwa kupata muda kushirikiana pamoja nasi na kukaribisha katika usharika wako wa Moshi mjini. Karibu sana baba. Ninaamini sisi sote tumesikia furaha kwamba tuko pamoja na baba, na leo atatulisha ujumbe wa neno la Mungu. Tunapojiandaa sasa kwa ajili ya ujumbe wa neno la Mungu, tutaimba namba 319, Yesu nipendaye kwako nakimbilia. Yesu unipendaye, kwako nakimbilia. Ni wewe utoshaye, mwovu akinijia. Yafiche ubavuni mwako maisha yangu, nifikishe mbinguni, okoe moyo wangu.
Neema ya Mungu wetu Baba asikiaye maombi yetu tumwombapo, ikae na sisi hata tunapolisikia neno lake la uzima. Ameni. Tumepewa neno la mahubiri kwa siku ya leo kutoka kitabu cha kwanza cha Samueli sura ile ya kwanza mstari wa 12 hadi ule wa 17. Samueli kitabu cha kwanza sura ya kwanza kuanzia ule mstari wa 12. Nasoma katika jina la Bwana. Basi Hana alikuwa akinena moyoni mwake, midomo yake tu ilionekana kama anena, sauti yake isisikiwe. Kwa hiyo huyo Eli alimdhania kuwa amelewa. Ndipo Eli akamwambia, "Je, utakuwa mlevi hata lini? Achilia mbali divai yako." Hana akajibu akasema, "Hasha, bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni. Mimi sikunywa divai wala kileo, ila nimeimimina roho yangu mbele za Bwana. Usimdhanie mjakazi wako kuwa ni mwanamke asiyefaa kitu, kwa kuwa katika wingi wa kuugua kwangu na kusikitika kwangu ndivyo nilivyonena hata sasa." Ndipo Eli akajibu akasema, "Enenda kwa amani, na Mungu wa Israeli akujalie haja yako ulivyomwomba." Na tuombe. Tunakushukuru Mungu wetu. Tunakushukuru kwa kuwa wewe unasikia maombi ya watu wako. Tunakushukuru kwa kuwa umeturuhusu tukuombe na kwamba wewe utasikia na utajibu. Tunakushukuru Bwana wetu Yesu Kristo, ulitufundisha kuomba, tena kuomba kwa imani. Na asante kwa kuwa wewe daima utuombea mbele za Baba. Tunakuomba utujaze Roho Mtakatifu ili atufundishe kuendelea katika kuomba na kudumu katika kuomba kila wakati, tukimtukuza na kumshukuru Mungu wetu. Ameni.
Tukae wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, ndugu zangu wa Moshi mjini. Ninamshukuru Mungu, ninalitukuza jina lake kwa kuwa ameendelea kuwa pamoja nasi katika maisha yetu ya kila siku, katika kazi zetu. Ameendelea kutulinda na kututunza. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu pia kwa kutupa nafasi ya kukutana katika nyumba yake siku hii ya leo, ili tupate kumwabudu, tupate kumtukuza, tupate kumwomba Mungu wetu. Jumapili iliyopita, kama mtakumbuka, tuliongozwa na neno hili, ombeni nanyi mtapewa, ombeni nanyi mtapewa. Maneno ya Bwana wetu Yesu Kristo ambayo anamwambia kila mtu amwaminie na kumtegemea, omba nawe utapewa. Alhamisi hii tumeadhimisha kupaa kwake Mwokozi wetu mbinguni, ambapo maandiko yanatuambia yuko ameketi mkono wa kuume wa Baba yake, na huko aliko huyu Yesu Kristo ambaye amesema, tazama niko pamoja nanyi siku zote, huko kwa Baba pia anatuombea. Ndio maana tunaimba, Yesu ni rafiki yetu akaaye mbinguni, hutuombea kwa Baba na kutupatanisha. Ule wimbo tukiimba tunakumbushwa kwamba tunaye rafiki mbinguni ambaye ameturuhusu tumwombe, tuombe kwa jina lake, na yeye anafikisha maombi yetu kwa Baba. Anafikisha maombi yetu kwa Baba. Katika huo wimbo Yesu ni rafiki yetu, kuna maneno ya kututia moyo. Ukipatwa na majonzi, ukilemewa sana, moyo ukisikitika, usikome kumwomba. Ukipatwa na majonzi, ukilemewa sana, moyo wako ukisikitika, usikome kumwomba. Leo hii, Jumapili ya leo, tunasikia maombi kwamba Mungu wetu husikia maombi yetu na Mungu anajibu. Ndio maana ya neno hili exaudi, usikie kuomba kwangu. Kwa maneno mengine, katika majuma haya mawili kanisa limepanga kwamba wewe Mkristo ukumbushwe, kumbushwa juu ya kuomba, na mkazo umekuwa ni huo, omba, omba, omba bila kuchoka. Kwaya ya wanaume nawashukuru sana kwa sababu ni kama mmehitimisha mahubiri ya siku ya leo. Mungu awabariki. Tunahubiri kwa njia mbalimbali, kwa njia ya nyimbo, lakini kwa njia ya kuhubiri kama hivi ninavyofanya. Ujumbe ni huo, omba bila kukoma. Yuko Mungu asikiaye maombi yako. Ndugu zangu, Biblia imejaa shuhuda nyingi za watu wengi walioomba, Mungu akasikia maombi yao na akayajibu. Mashahidi ni wengi. Na leo tunasoma habari za huyu mama aliyekuwa tasa, aliitwa Hana, mama Hana, mke wa Elkana, mtu wa Rama. Huyu baba tunaambiwa alikuwa na wake wawili. Huyu wa kwanza aliitwa Hana na huyu mwingine aliitwa Penina. Penina yeye akajaliwa watoto, lakini Hana hakujaliwa kuwa na watoto. Miaka mingi katika ndoa yao, Hana akatamani sana kwamba Mungu ampe mtoto, lakini Mungu akamsubirisha kwa makusudi yake, akamsubirisha kwa makusudi yake. Sasa tunaambiwa hii familia ya Elkana walipanda kila wakati kutoka kule Rama kwenda Shilo, kuliko kuwa na ile hema palipokuwa na sanduku la agano, na kule walienda kuomba, walienda kutoa sadaka zao. Tunaambiwa vile vile kwamba huyu mke mwenza, huyu Penina, ambaye yeye alijaliwa kuwa na watoto, kila walipopanda kwenda kule Shilo hekaluni kwenda kuomba, akawa anamcheka huyu mama Hana, akawa anamdhihaki, akawa anamdharau. Na jambo hili lilimtia uchungu moyoni huyu Hana, Najua hata leo hii wako kina Penina wengi, wako wengi, wao wamejaliwa watoto, lakini wanawacheka, wanawadharau wengine ambao matumbo yao ya uzazi yamefungwa. Kwa nini unamcheka mwenzako? Hana huyu, pamoja na Penina kumdharau na kumdhihaki kwamba huyu ni tasa, hakuona haja ya kugombana naye wala hakumchukia rohoni mwake, kwa kuwa Hana alijua jambo moja, kwamba mme wake Elikana anampenda, na Elikana alionyesha kwa vitendo kwamba pamoja na mkewe Hana kutokuwa na watoto, anamheshimu na anampenda. Wanaume wangapi siku hizi, mke akikaa kidogo tu na amekaa mwaka mmoja miwili mitatu hajapata mtoto, basi ni sababu ya kuvunja ndoa. Tujifunze wanaume wenzangu, tujifunze kwa Elikana. Hana pamoja na kudharauliwa na kudhihakiwa na huyu mke mwenzake, akaona mahali pekee pa kupeleka shida yake ni kwa Mungu peke yake. Walipoenda kule, walipopanda kwenda kule Shilo katika hema ile ya kuabudia walikokaa makuhani, wakati wengine wanakula chakula, wengine wanakunywa na kufurahi baada ya kutoa sadaka zao za kuteketezwa na hivi, yeye hakula. Hata mme wake anamuuliza, kwa nini huli? Kumbe Hana ana jambo zito moyoni mwake, ana jambo zito moyoni mwake. Kuna wakati unakuwa na jambo lako wewe, jambo zito linalokunyima hata raha ya kula. Kuna wakati unakuwa na jambo zito moyoni mwako ambalo linakufanya ukose hamu ya kula. Hana akaona sina mahali pengine pa kupeleka huzuni yangu, shida yangu, nitaipeleka madhabahuni pa Mungu aliye hai. Kwenye Zaburi ile ya 71 tuliyosoma amesema, nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele. Hana akaona mahali pekee ambapo nitaondolewa aibu hii, manyanyaso haya ya mke mwenza, ni kumkimbilia Bwana, na akafanya hivyo. Ndugu zangu, tunapomkimbilia Bwana tukiwa na yale ambayo yanatupa huzuni katika maisha yetu, tunapomkimbilia kweli kwa imani, yeye Mungu anasikia na anajibu. Ndipo Hana akamwomba Mungu, E Mungu, nakuomba, angalia manyanyaso yangu haya, na kuomba unipe mtoto, na ukinipa na kuomba mtoto wa kiume, na ukinipa mtoto huyu Bwana, naweka nadhiri, mtoto huyu nitamtoa awe kwako, awe mtumishi kwako. Sasa tunaona Hana anapoingia pale hekaluni au kwenye hema, anapoomba, na mimi kila wakati ninatafakari maneno na ule mkao wa Hana anapoomba. Yule kuhani alikuwa amekaa pale, Eli aliitwa. Sasa akaona mwanamke amekaa, midomo tu ndiyo inatetemeka, lakini maneno yake hayakusikika. Maneno yake Eli hakuyasikia wala mtu yoyote. Sasa huyu kuhani bila kufahamu anafikiri huyu mwanamke anatetemesha midomo yake, amelewa labda. Ndipo anapomwambia tena, akamkemea huyu mama, amwambia, mama wewe utaendelea mpaka lini kuwa mlevi? Ndipo Hana anamwambia, baba, mimi sijalewa, ninaumimina moyo wangu mbele za Bwana Mungu wangu. Basi na Eli naye nafikiri kwa namna alivyomjibu yule mama alivyomjibu, naona na yeye akaguswa moyoni na akamwambia, basi mama, kumbe ulikuwa unamwomba Mungu, unamimina moyo wako kwa Bwana, basi Mungu na akakutendee kama ulivyoomba. Na yule mama baada ya kuumimina moyo wake kwa Bwana, tunaambiwa akaondoka akiwa na furaha moyoni mwake, na akachangamka na akaanza kula, wakarejea nyumbani kwao kule Rama. Biblia inasema ukiendelea kusoma, Mungu akasikia maombi ya Hana na Mungu akamjibu, na yeye akampata mtoto, na huyu ndiye mtoto Samueli. Samueli aliyekuja kuwa kiongozi mkubwa na mwamuzi wa taifa la Israeli. Mungu anajibu maombi ya watu wake.
Samueli ni moja ya majibu ya Mungu, ushuhuda wa majibu ya Mungu kwa mama Hana kama alivyomwomba Mungu. Ndugu zangu, tunajifunza nini katika somo hili, habari hii ya Hana mke wa Elkana? Kwanza, tujue Mungu husikia na kujibu maombi yetu. Mungu wetu sio kiziwi. Ninashangaa wakati mwingine watu wanaomba kwa makelele makubwa sana, kana kwamba utafikiri Mungu amezeeka sana, Mungu ni kiziwi, hasikii. Mama Hana alikuwa ananena moyoni, midomo tu ndiyo inatetemeka. Mungu sio kiziwi. La pili, tusichoke kuomba. Ndio maana tumekumbushana katika lile neno la waraka kwa Wathesalonike, ombeni bila kukoma. Inawezekana watu wanakusimanga kwa mambo fulani, kwa hali yako ulionayo. Ndugu yangu, wewe usihangaike nao, usihangaike nao. Mwambie Mungu, tena umwambie tena na tena. Kuna jambo lako unalotamani litimie katika maisha yako. Usihangaike kwenda huku na huko na kutafuta mbinu za aina mbalimbali. Mwambie Mungu, mwambie tena na tena. Mungu anasikia kuomba kwako. Jambo la tatu, unapomwomba Mungu kwa jambo lako, usipayuke, usipayuke payuke. Natamani kuona katika nyumba hii ya ibada, katika madhabahu hii, wawepo watu wa Mungu ambao nafurahi mara kwa mara napokuja, unakuta mtu mmoja au wawili wamekaa kimya katika kiti mahali fulani pale, wanazungumza na Mungu wao. Napenda kukuhakikishia Mungu atasikia na Mungu anasikia na Mungu atakujibu. Sasa mahali pengine ukienda kuta mtu anaomba kana kwamba anapenda watu wote walioko kule stendi wasikie kwamba wanaomba nini. Huko siko kupeleka haja yako mbele za Mungu. Huji hapa kuwaambia watu wa stendi kwamba unaomba. Zungumza na Mungu wako. Na hili sio kwamba lazima tu hapa kanisani, mahali popote kaa, zungumza na Mungu wako, mwambie Mungu wako. Na ukishaomba, ukishaweka haja ya moyo wako, ukiomba kwa dhati, ukiweka mbele za Mungu, kama wanakwaya kwaya wanaume mlivyoimba, amini, mwachie Mungu. Usitoke tena na mashaka na wasiwasi, sijui kama Mungu amesikia, sijui kama Mungu anajibu, atajibu na kadhalika na kadhalika. Amini, utapokea. Na hapa kuna neno hili la kungoja wakati wa Bwana. Hana sio siku hiyo tu alienda akaomba. Kwa miaka yote hiyo alikuwa anazungumza na Mungu. Mungu, ninaamini kuna siku utaiona, utaisikia shida yangu hii na wewe utanijibu. Na mimi nikutie moyo mpendwa Mkristo, hata kama umeomba kwa kipindi kirefu namna gani, amini hivi, wakati wa Bwana ukifika, Bwana atajibu maombi yangu. Wakati mwingine tunakosa uvumilivu katika tunapoomba jambo fulani kwa Mungu, na hasa kizazi cha siku hizi ambapo unazoea kwa mambo haya ya teknolojia, unatarajia, angalia hii simu ya mkononi, unataka ukibonyeza kitufe fulani, dakika hiyo hiyo unaona kama simu nayo inajibu au ina respond. Kwa wale wenye hela yao kule benki, unatarajia ukienda ukipress namba moja, hiyo hiyo namba yako ya siri, basi na ile mashine inajibu saa hiyo hiyo. Siku moja nikaenda nikakuta mmoja anagonga, sijui mashine ilikuwa imegoma. Sasa napenda kuwaambia katika swala la kuomba na kuweka haja yako mbele za Mungu, Mungu kamwe sio ATM. Huwa anajibu kwa wakati wake. Shida ya Wakristo walio wengi siku hizi sio hiyo tu ya kutaka Mungu ajibu kwa sasa hivi na anavyotaka sasa hivi, bali tumekuwa wavivu wa kuomba. Tumekuwa wavivu wa kuomba. Hebu niwaulize, wangapi mliomba kabla hamjaja hapa? Bwana asifiwe. Na wengine ambao hamkunyoosha mikono, sawa, inawezekana uliomba lakini si lazima askofu ajue kama uliomba. Lakini wengine mmekuwa waaminifu kweli, hatukuomba, tumekurupuka after all, tulikuwa tunachelewa kanisani, hatukuwa na muda wa kuomba.
Jenga tabia, mazoea ya kumwomba Mungu. Zungumza na Baba yako aliye mbinguni. Watu hawaombi, na ndio sababu sasa kwa watu wajanja kujua kwamba watu wamekuwa wavivu wa kuomba, hawajui yuko Baba anayewasikia. Eti Baba anamsikiliza tu Askofu Shoo, anamsikiliza sijui mtumishi fulani, basi wameishia kutaka kuombewa tu, hawaombi wenyewe. Leo unaambiwa wewe baba omba, wewe mtoto omba, mama omba, kijana omba. Yuko Mungu anaisikia maombi yako. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu anasema lolote muombalo kwa jina langu Baba atawapeni. Ahadi hii ni kwako, ahadi hii ni kwangu. Tunaomwamini Yesu, Baba atatupa tunapoomba kwa jina la Yesu. Amini hivyo. Ninawasihi, kwa kuwa mkazo ni omba, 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 tukawe na tabia ya kuomba. Tuwafundishe watoto wetu kuomba, wakuwe wakijua hivyo na kuamini hivyo. Kuna maombi na maombezi ya pamoja. Tunapokusanyika mahali kama hapa, tunamwomba Mungu kwa pamoja. Kuna wakati tutahitaji kukaa mahali pamoja na kuinua maombi yetu mbele za Mungu kama walivyofanya wakati ule Paulo na Sila, wakati ule Petro walipokuwa wamefungwa gerezani, wale washarika waamini wakawa wamekutana katika chumba, wanamuinulia Mungu sauti zao. Hiyo ni aina nyingine ya maombi, lakini hiyo haijakunyima wewe binafsi kukaa na kuzungumza na Mungu wako. Mweleze mambo yako, mambo ya mme wako, mweleze mambo ya mke wako, mweleze mambo ya watoto, mweleze Mungu mambo ya kazi na shughuli zako. Yeye anasikia. Acha kushughulika na kuwachukia wale ambao kwa sababu moja au nyingine wamekudharau au wanakuchukia au sijui wanafanya nini. Wewe zungumza na Mungu. Huyu mama Ana, baada ya Mungu kumjibu maombi yake, kwanza aliweka nadhiri, ukinipa mtoto wa kiume nitamtoa kwako, na ndivyo alivyofanya. Ndipo tukampata Samueli, huyu aliyefanya mambo makubwa sana kama mtumishi wa. Alimtoa hekaluni baada ya kumaliza kunyonya yule mtoto, akakulia kule, akawa mtumishi. Mungu ana Samueli wako, ana Samueli wako ambaye atapenda kumtumia kwa makusudi yake. Hata katika watoto wako mkabidhi kwa Bwana, wakabidhi kwa Bwana, sababu ulimwomba Mungu akakupa. Na mwisho Ana akamshukuru Mungu. Ukisoma mlango ule wa pili, ni wimbo wa Ana baada ya kuona Mungu alivyo mwaminifu, Mungu anavyojibu maombi yake. Anasema, naye Ana akaomba akisema, moyo wangu wamshangilia Bwana, pembe yangu imetukuka katika Bwana, kinywa changu kimepanuka juu ya adui zangu. Yeye anasema humwinua mnyonge kutoka mavumbini, humpandisha mhitaji kutoka jaani, ili awaketishe pamoja na wakuu, wakarisi kiti cha enzi cha utukufu. Mungu wetu ni mwaminifu, atatimiza haja ya moyo wako, atajibu maombi yako. Na wewe usichoke kuomba wala usiache kumshukuru, usisahau kumshukuru kwa wema wake katika maisha yako. Na tuombe. Tunakushukuru Mungu Mwenyezi, sante kwa kuwa wewe ni baba yetu, Baba unayesikia maombi, Baba unaona haja za watoto wako wote walioko hapa. Kila mmoja ana haja katika moyo wake, iwe ni kwa ajili ya maisha yake mwenyewe, iwe ni kwa ajili ya nyumba na kazi yake, iwe ni kwa ajili ya watoto. Bwana, tunakuomba wewe mwenyewe ukatupe imani ya kukuinulia sauti zetu, kukuomba. Tupe imani ya kuamini na kujua kwamba wewe unatusikia. Na Bwana, tunakuomba ukajibu maombi ya watu wako wanaokulilia kama ulivyojibu maombi ya Mama Ana. Katika jina la Yesu tunaomba, amen.
Wakaondoka kabla ya mapambazuko mpaka kituo cha Washami, kumbe hapakuwa na mtu. Wakoma wakaondoka kabla ya mapambazuko mpaka kituo cha Washami, kumbe hapakuwa na mtu. Kwa maana Bwana amewasikizisha Washami. Oh, kishindo cha magari na kishindo cha farasi kama kishindo cha jeshi kubwa. Oh, kishindo cha magari na kishindo cha farasi kama kishindo cha jeshi kubwa. Kishindo cha wakoma kilisababisha Washami kuondoka, wakakimbia kungali giza bado, wakaziacha hema zao. Wenye ukoma wakaingia katika hema, wakala na kunywa, wakachukua fedha, dhahabu na mavazi wakavificha. Kishindo cha wakoma kilisababisha Washami kuondoka, wakakimbia kungali giza bado, wakaziacha hema zao. Wenye ukoma wakaingia katika hema, wakala na kunywa, wakachukua fedha, dhahabu na mavazi wakavificha.
Wakoma wakaambiana, leo ni siku ya habari njema.
Wakoma wakaambiana, leo ni siku ya habari njema. Wakoma wakaambiana, leo ni siku ya habari njema. Hatuwezi kunyamaza kuwaambia watu habari njema tulizo nazo. Hatuwezi kunyamaza kuwaambia watu mema Mungu aliyotutendea. Hatuwezi kunyamaza kuwaambia watu habari njema tulizo nazo. Hatuwezi kunyamaza kuwaambia watu mema Mungu aliyotutendea. Hatuwezi kunyamaza kuwaambia watu habari njema tulizo nazo. Hatuwezi kunyamaza kuwaambia watu mema Mungu aliyotutendea. Hatuwezi kunyamaza kuwaambia watu habari njema tulizo nazo. Hatuwezi kunyamaza kuwaambia watu mema Mungu aliyotutendea.
Na leo Bwana anawasikizisha kishindo.
Kishindo.
Maadui zako wanasikizishwa kishindo.
Kishindo.
Na watesi wako wanasikizishwa kishindo.
Kishindo.
Wanaokufuatia wanasikizishwa kishindo.
Kishindo.
Oh,
Kishindo cha magari na kishindo cha farasi kama kishindo cha jeshi kubwa.
Oh,
kishindo cha magari na kishindo cha farasi kama kishindo cha jeshi kubwa.
Na leo Bwana anawasikizisha kishindo.
Kishindo.
Maadui zako wanasikizishwa kishindo.
Kishindo.
Na watesi wako wanasikizishwa kishindo.
Kishindo.
Wanaokufuatia wanasikizishwa kishindo.
Kishindo.
Oh,
kishindo cha magari na kishindo cha farasi kama kishindo cha jeshi kubwa.
Oh,
kishindo cha magari na kishindo cha farasi kama kishindo cha jeshi Wanasikizishwa kishindo, kishindo. Wanaokufuatia wanasikizishwa kishindo, kishindo. Oh, kishindo cha magari na kishindo cha farasi, kama kishindo cha jeshi kubwa. Oh, kishindo cha magari na kishindo cha farasi, kama kishindo cha jeshi kubwa. Kishindo, kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washami. Kishindo, kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washami.
Nyimbo za furaha tutaziimba pale, tukipongezana kupeana mikono, tukitabasamu tabasamu la hakika. Sifa na heshima zote ni kwa Yehova, sifa na heshima zote ni kwa Yehova. Nyimbo za furaha tutaziimba pale, tukipongezana kupeana mikono, tukitabasamu tabasamu la hakika. Sifa na heshima zote ni kwa Yehova, sifa na heshima zote ni kwa Yehova. Watafurahi kukanyaga nchi mpya zote, watazisahau pale wakiingia mjini, wataonana na Yesu, atawafuta machozi kwa furaha, kwa furaha. Watafurahi kukanyaga nchi mpya zote, watazisahau pale wakiingia mjini, wataonana na Yesu, atawafuta machozi kwa furaha, kwa furaha. Watafurahi kukanyaga nchi mpya zote, watazisahau pale wakiingia mjini, wataonana na Yesu, atawafuta machozi kwa furaha. Watazisahau pale wakiingia mjini, wataonana na Yesu, atawafuta machozi kwa furaha.
Tumkabidhi Mungu matoleo yetu tukiimba salamu Yesu Bwanangu. Tuombe. Ee Mungu mwenye neema na rehema, umetupa fadhili nyingi. Kwa hiyo tunakusihi uyapokee matoleo ya watu wako katika upendo wako, uyatume yalete matunda ya kiroho, ili ufalme wako uenezwe hapa na popote duniani, kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote. Nitafurahi na kukushangilia wewe.
Ombe sala ukurasa wa 262, tutapokea E Bwana usikie kuomba kwetu.
Mungu Mwenyezi, Bwana wa fadhili, mwaga Roho wako Mtakatifu juu ya wote waaminio, uwape nguvu ya kusimama imara katika neno lako, walinde na kuwafariji katika majaribu yote, walinde dhidi ya maadui wao wote. Kirimu juu ya kanisa lako amani yako iokoayo. Mungu wetu, Baba yetu, mwanao Yesu Kristo aliomba kwamba wafuasi wake wawe na umoja, wafanye wote kuwa na umoja pamoja nawe kama yeye mwanao Yesu Kristo alivyo na umoja pamoja nawe, ili kwamba katika amani na maelewano tuweze kupeleka ulimwenguni ujumbe wa upendo wako. Mungu muumba wetu, dunia ina lugha nyingi, lakini Injili yako hutangaza upendo wako kwa mataifa yote katika msemo mmoja tu wa kimbingu. Utufanye kuwa wajumbe wa habari njema, ili kwa nguvu ya Roho Mtakatifu wako kila mtu kila mahali aweze kuungana na watu wako wote katika wimbo mmoja wa sifa. Twakusihi.
Ee Bwana usikie kuomba kwetu. Mungu Mwenyezi, amani na mawazo yote ya kweli hutoka kwako. Amsha katika mioyo ya watoto wako roho ya kupenda amani, na viongozi wa mataifa waongoze kwa hekima itokayo kwako, ili ufalme wako uweze kusonga mbele katika amani, dunia ijaze maarifa ya upendo wako. Mungu Mwenyezi na mwenye huruma, ndiwe peke yako uliye chanzo cha afya na uponyaji. Wewe pekee waweza kuleta utulivu na amani. Utujalie sisi watoto wako kutambua uwepo wako na kuwa na imani imara katika wewe. Katika maumivu yetu, uchovu wetu na wasiwasi wetu, tuzingire na utunzaji wako, tulinde kwa uwezo wako wa upendo, na tukubalie kwa mara nyingine tena kufurahia afya na nguvu na amani ulizotukirimia. Mungu wa upendo, moyo wako unaubujika huruma kwa uumbaji wako wote. Tunawakumbuka na kuwaweka mikononi mwako wagonjwa wote popote pale walipo, wasaidie na kuwaletea uponyaji wako wa moja kwa moja na hata kupitia wauguzi na madaktari. Mwaga Roho Mtakatifu wako juu ya watu wote wanaoishi na maradhi yasiyo na dawa ya kuwaponyesha, pamoja na familia na marafiki zao. Waokoe kutoka hofu na maumivu, na uwasaidie kujua kwamba wao ni wako wenyewe, twakusihi.
Mungu uliye chanzo cha vipawa na karama zote nzuri tunazopewa, mwanao Yesu Kristo aliwakusanya watoto wadogo katika mikono yake akawabariki. Tusaidie kufahamu vijana wetu katika ukuaji wao na ufahamu wa ulimwengu wako. Tupe kuwahurumia wanapopata majaribu na kukwama. Tufundishe kuwatia moyo wanapotafuta ukweli na thamani ya maisha yao. Tuwezeshe kuthamini mawazo yao na kuwafariji wanapokuwa katika msongo wa mawazo. Hivyo basi, kwa pamoja tutazamie ulimwengu mzuri katika kuliko tulioufahamu. Ee Mungu uliye asili ya wema wote, tunakushukuru kwa ajili ya karama ya uwezo wa kufikiri na nafasi ya kupata elimu. Bariki shule na vyuo vyetu pote nchini, ili mashuleni na vyuoni pawe mahali pa kujifunzia na salama, mahali ambapo walimu hutoa changamoto kwa akili na malezi ya wanafunzi. Wajalie walimu na wanafunzi kufanya kazi pamoja, wakiheshimiana na kwa pamoja kufurahia changamoto za maisha ya kisomi. Tunawaombea wanaokwenda kustaafu na waliostaafu tayari. Twawaombea wanaofanya kazi ya kutunza wagonjwa na walio kifungoni. Twawaombea viongozi wote na wa aina mbalimbali katika jamii yetu. Tunakusihi.
Ee Bwana, usikie kuomba kwetu. Twawaombea wachungaji, maaskofu na watumishi wengine wote katika kanisa lako. Wajalie neema yako ili kwa uvumilivu na ufahamu wawapende na kuwahudumia watu wako wakifuata njia ya Yesu Kristo Mwokozi na Bwana wetu. Tunamwombea Rais wa nchi yetu Daktari Samia Suluhu Hassan Na wasaidizi wake wote katika ngazi mbalimbali za uongozi. Umetupa nchi hii nzuri kuwa urithi wetu. Tujalie kukumbuka ukarimu wako na wakati wote kutafuta kutenda mapenzi yako. Bariki nchi yetu kuwa na vyanzo halali vya mapato yake na kuyatumia mapato hayo kwa manufaa ya taifa zima. Tuepushie mbali vurugu na aina yoyote ile miongoni mwetu, kutoelewana, majivuno, kiburi na maamuzi na vitendo viovu kati yetu. Utufanye kuwa taifa moja lililoungana kwa dhati katika misingi ya haki, kuaminiana na kuheshimiana. Linda haki zetu na kuwapa roho ya hekima wale waliokabidhiwa jukumu la kuongoza nchi hii, ili wakati wote pawepo haki na amani. Wakati wa mafanikio mioyo yetu na iwe na shukrani kwako. Wakati wa matatizo na taabu, twaomba uzidi kutuimarishe katika kukutegemea. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe duniani kama yatimizwavyo mbinguni. Tupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe wanaotukosea, usituache majaribuni, lakini tuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Bwana akae nanyi. Tumhimidi Bwana. Nampokee baraka ya Bwana. Bwana akubariki, akulinde. Bwana akuangazie nuru za uso wake, akufadhili, na Bwana akuinulie uso wake, akupe amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Amen. Amen. Tunawashukuru ninyi nyote ambao mmehudhuria ibada siku ya leo, wote ambao mmetoa sadaka zenu kwa ajili ya kueneza ufalme wa Mungu. Naomba Mungu aliyetulinda wiki yote iliyopita, atulinde tunapoanza tena wiki nyingine, tunapokwenda katika majukumu yetu ya siku kwa siku, uso wa Bwana uende pamoja nasi na mkono wake wenye baraka tele uwe juu yetu. Amen. 35. Bwana nasikia kwamba wamebariki wengi. Bwana na Atubariki baraka za rohoni na baraka za mwilini. Tusikie neno la kufunga ibada.
Neno linasema omba, omba, usichoke kuomba. Yuko Mungu anayesikia na kujibu maombi yetu. Tuenende kwa amani yake. Ameni.